Bongo Trendy TV.
Mtazamaji wa Bongo Trendy TV, as you know, mimi naitwa Kasmalo Casanova, Kasmalo_, that is my name. Leo ni sport zaidi, niko na Shabani Ada. As you know, long time kidogo hatujamwona kwenye pichi za uwanja Taifa, lakini katika pichi mbalimbali. Sasa leo niko naye Shabani Ada, inakuwaje mzee?
Bana, kama kawa inakuwaje?
Shwari.
Shwari mwanangu.
Alipuli tukakaa kimya kidogo, nowadays tuko Biashara United. Hapa katikati tulikuwa tunafanya nini hasa?
Ni masuala tu ya mpira, unajua si wengine tuna ndoto za kucheza nje ya nchi, alafu kibaya zaidi tumekuta kipindi hichi ndio kuna masuala ya corona corona, ma lockdown. Shazunguka nchi zaidi ya 4 lakini unakutana na lockdown, unaona bora urudi, unarudi huku unakutana dirisha nao limefungwa. Kwa ndio maana watu wakaona nipo jii, lakini kikubwa nilikuwa na force masuala ya kucheza nje. Unajua mpira wa kibongo na leo upo kesho haupo, lakini sometimes tunaangalia na maisha yetu, ndio maana watu waliona kimya.
Big time. 2017 jina la Shabani Ada lilikuwa ni miongoni mwa majina ambayo yanatajwa sana na Watanzania wengi, vijana ambao wamefanya poa katika kombe la AFCON la vijana. Niko right?
Ya sahihi kabisa, sahihi.
Same, tukaingia Lipuli pale. Ile alama ambayo aliacha watu wakatabiri makubwa sana. Kuna kocha mmoja nimesahau jina lake, alishakuhojiwa na kitu fulani Uingereza, alikutaja jina miongoni mwa vijana ambao huenda wakacheza katika soka la nje. Zile processes zimeishia wapi?
Mimi mwenyewe pia nilisikia kama wewe, maanake vya kusikia vipo bwana, mimi pia nasikia kama wewe, lakini hata zilipoisha sijui, ila kikubwa mimi naamini tutapambana na tutafika pale ambapo sisi wenyewe tulikuwa tunahitaji kufika.
Ile connection ya AFCON ya vijana mwaka 2017 imekusaidia kukuprove mpaka hapo ulipo?
Kabisa kabisa, nafikiri ile ndio ilikuwa yani chachu ya mimi kusogea, kwa sababu hata Lipuli nafikiri walipata nguvu baada ya kuniona nashiriki yale mashindano ya AFCON, ndio akapata nguvu hata ya kunisaini. Kwa namna moja ama nyingine, yani mtu akiniambia katika mpira una kitu gani cha kukumbuka, mimi nafikiri ni kulichezea timu ya taifa, kuliwakilisha taifa kimataifa kama hivyo, kucheza AFCON sio kitu kidogo. Kwangu ni kitu kikubwa sana kile. Yeah.
Big time. Shabani Ada, sasa Lipuli ilivyoshuka tukukuona tena kwenye ligi kuu. Let's say kwamba mkataba wako ulikuwa na vipengele kwamba timu ikishuka na unaachana na Lipuli ama mkataba ulikuwa umeisha.
Mimi mkataba na Lipuli ulikuwa umeisha, nilisaini miaka miwili, nikacheza 2018 na 19, nikaja nikapiga na 19 na 20. Kwa mimi mkataba wangu ulikuwa umeisha, nilichao kushuka.
Sasa hivi tuko Biashara United. Biashara ni mwakilishi miongoni mwa wakilishi wa Tanzania ambao wanaenda kuwakilisha katika klabu bingwa, right, au shirikisho ni vile.
Shirikisho. Yeah.
Cheza na Wajibuti, right? Umejipangaje?
Tumefanya mazoezi vizuri kwa sababu tulikuwa pre-season Mwanza, tumekaa kwa muda kama timu, tumeungana. Nafikiri Watanzania tu wakae wasubiri vitu vizuri, mimi na imani tutaenda kuiwakilisha nchi vizuri.
As you know, mimi sina mashaka naye, ucheza mechi nyingi za international by the way, kibao kibao. Hii ni shirikisho mzee baba. Kila timu inapambana kwa ajili ya taifa lake. By the way, unawakilisha Tanzania, unavaa kama bendera ya Tanzania. Alright. Kitu gani ambacho Shabani Ada unatoa labda pengine wa Tanzania tutaona tofauti kwenye mashindano? Ukiangalia kama klabu kama Simba inafika mbali zaidi, lakini shirikisho kama timu huwaga zitoboi sana.
Nafikiri shirikisho ni kombe kubwa na kila timu ina mikakati yake na ina mipango yake. Sisi mikakati yetu, mipango yetu kuvuka stage ya kwanza. Kama tutapoteza ni mipango ya Mungu, lakini kikubwa tumejiandaa kwa ajili ya kushinda. Kwa kama itatokea kupoteza ni mipango ya Mungu, lakini wazo letu si la kwanza ni kushinda tu.
Lakini mna advance ya kucheza nyumbani, na mechi zinachezwa nyumbani kwamba away itakuwa ni nyumbani, lakini home pia itakuwa ni nyumbani hapa hapa Tanzania. Hii mmejipangaje hii fursa ambayo mna maana ni fursa kwa upande mmoja upande mwingine pia?
Ndio maana nasema sisi yani haijalishi nyumbani wala ugenini. Ukiwa umejiandaa vizuri hata ugenini kunaweza ukawa nyumbani. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri, tuna imani tunaweza tukapata matokeo kule ugenini na tukaja tukapata matokeo nyumbani. Kwa sababu nyumbani hawezi kutoka mtu, mtu apige kwao. Kwa hapa sisi tunajipanga tuende tukapata matokeo kule, tukija huku tuje kupata ushindi mzito kabisa.
Unapoangalia timu kama Simba Sports Club inafanya poa kwenye klabu bingwa, kwa kweli inakuinspire kitu gani kuzingatia na umepata nafasi mwaka huu kushiriki shirikisho? Simba, ukiangalia Simba kuna karakta gani ambayo inakupa, yani inakupa nguvu, chachu gani ambayo inakuhamasisha kwamba yes we can, na sisi tukafika level kama za Simba?
Kila kitu kinawezekana bwana chini ya jua. Unajua bwana, wanasema ukifanikiwa, ukiwahi kufanikiwa isikufanye umdharau mtu ambaye amechelewa kufanikiwa. Kwa mimi naamini Simba kuna hatua kapiga. Kama sisi tuna pressure kubwa, Simba hawezi kuwa na pressure kama sisi. Simba timu kubwa, wana wachezaji wakubwa, wanalipwa vizuri tofauti na sisi. Lakini kikubwa sisi tutacheza pati yetu kama nilivyokuambia, tumejiandaa. Kikubwa sisi tumejiandaa kwa ajili ya ushindi. Kama itatokea tutafungwa, mipango ya Mungu.
Speak about hapo hapo kwamba Simba ina experience kubwa sana. Experience inajengwa na nini kwa wachezaji?
Mimi nafikiri mindset yao tu. Mtu akiwa na uhakika na kitu ambacho anakifanya, kama anakula kwa wakati, analipwa kwa wakati, analala kwa wakati. Kwa mindset yao tu, wao wenyewe wachezaji tayari wanajua tupo sehemu kubwa, timu inahitaji matokeo ya kushinda tu, kwa sababu na uhakika ukiwa unacheza club kama Simba au Yanga, Azam, kichwani kwako mind ya kwanza inakuja kushinda tu, tofauti na vilabu vyetu. Sometimes mtu unaweza ukawaza hata tukipata suluhu sio mbaya, unajua. Yeah.
Speak about kwamba wanalipwa kwa wakati, wanakula kwa wakati. Challenge hizi zinawafisigi nyinyi timu ambazo ziko katika standard ya wastani?
Hapo siwezi kuisemea timu, lakini kawaida unajua kila timu, kila mtu na mkataba wake. Mimi nilivyosaini kama mimi nitalipwa mshahara tarehe 10 au nitalipwa tarehe 30. Kwa hiyo kila mtu na mkataba wake, siwezi kumzungumzia mtu.
Sometimes inatokea kwamba kuna mtu anakula mshahara tarehe 1, mwingine tarehe 10, 30. Kwa wachezaji mpira waga inatokea hiki kitu.
Hamna, sijawahi kusikia hicho kitu. Yeah.
Sasa mmejipangaje kwenye ligi pia?
Mzunguko ligi iliyoisha, msimu ulioisha tulikuwa nafasi ya 4. Kwa hiyo msimu tunajitahidi tuwe nafasi ya 4 au tu pick tuwe juu zaidi ya pale tulipokuwa tumemaliza mara ya kwanza.
Stori za ubingwa ziko vipi mkipiga story na wachezaji wenzako?
Ubingwa sio kitu kidogo mzee. Ikitokea inshallah Mungu akijalia tutachukua ndoo.
Lakini tumeona nchi mbalimbali kama Leicester City, tukiangalia Uingereza, Aston Villa, kila mchezaji na dream kwamba wanaamini kwamba ubingwa kinawezekana. Kibongobongo timu ambazo mko daraja la katikati huaga mara nyingi mkisikia stories za ubingwa mnasemaga kwamba tutajitahidi kuchukua. Why not nyinyi msifocus kwamba yes, mwaka huu we can and we do it, kwamba tunachukua ubingwa?
Mipango tu, mipango shwangu. Kama mipango yetu ikikaa vizuri inshallah tutachukua. Tutachukua.
Ni mipango gani ambayo labda ni hasa unafikiri mkiiweka hii ubingwa tunachukua safari hii?
Jitihada tu za mchezaji mmoja mmoja. Unafikiri basi ubingwa unakujaga vipi? Ubingwa unakuja mkishaanza ligi, mshacheza mechi zenu kadhaa, mnaona sasa jamani, hapa tulipo mbona inawezekana kuchukua ubingwa? Mbona tumeanza vizuri, tuongezeni, mnaongeza, mnaongeza, mnaongeza. Yeyote anaweza kuchukua ubingwa bwana. Wachezaji tunacheza 11 ndani. Yeyote anaweza kuchukua ubingwa. Leo sisi, kesho anaweza akachukua KMC, anaweza akachukua Tanzania Prison. Yoyote yani anaweza akachukua ubingwa.
Sasa Shabani Ada, mbona wachezaji wengi wa nchi za nje, angalia Zambia, Tanzania nowadays watu wengi wanakimbilia Zambia ama Congo, wanaamini kwamba kuna wachezaji wenye viwango kuliko Tanzania. Ni kweli kwamba Congo kuna vipaji kuliko Tanzania vya mpira?
Mimi siamini hivyo. Mimi binafsi siamini hivyo. Nafikiri tu tumejengewa picha fulani vichwani mwetu, yani sio nzuri, lakini mimi siamini hivyo. Mimi naamini tuna vipaji, sema Watanzania tuna mtindo wa kudharauliana wenyewe kwa wenyewe. Yani mimi naweza nisimheshimu Dilunga nikamheshimu, sisemi kwa ubaya, naweza nisimheshimu Dilunga nikamheshimu Kisinda kwa sababu tu ni mtu katoka nje ya nchi. Lakini malezi anayopewa Dilunga na labda na Kisinda vitu viwili tofauti. Lakini kama tungekuwa tunampick mchezaji wetu tunamtengeneza, inawezekana mzee. Inawezekana, mbona Tanzania tuna wachezaji wazuri sana.
Okay, big time. Tukizungumzia Clatous Chama, Jose Luis Miquissone na wachezaji ambao wameacha alama kubwa sana kibongo bongo. Ile heshima ambayo alikuwa anapewa wale kwa kama wachezaji nyumbani, amuhisi wivu kwamba why not tusipe wachezaji wa nyumbani hizi heshima?
Kila mtu Mungu kambariki talent yake. Ukisema ukiwa na wivu unaweza ukawa na wivu wa maendeleo, ukasema natamani kuwa kama mtu fulani. Mimi mwenyewe tu binafsi ni mshabiki, labda niseme mshabiki wa Luis, mshabiki wa Chama. Kwa unavyocheza mtu unapenda. Role model wako sio lazima awe Messi. Inawezekana hata mtaani kwako kuna mtu kakuzidi kitu kidogo akawa role model wako. Kwa hiyo binafsi mimi nimeenjoy kumuona Luis Miquissone akiwa anacheza Simba. Ni mchezaji mzuri, Chama mchezaji mzuri. Ni role model wa watu wengi sana hapa Tanzania. Kwa hiyo binafsi mimi nimeenjoy kumuona. Ni wachezaji wazuri washikaji.
Kuna vitu naenda kuvimiss kutoka kwa wachezaji wawili
Siwe muongo, siwezi kwenda kuvimisi kwa sababu wote tunacheza same league hapa Bongo ameondoka. Kwa hiyo tuangalie huko mbele itakavyokuwa, tutavimisi vya kina Messi na Neymar.
kina Clatous Chama.
Kawaida mzee, mbona hata ajibu anafanya, Ndemla anafanya.
Tumalizie hapa. Kuna story nyingi kuhusu mpira. Labda sometimes unaweza kuwa mchezaji uko kwenye piki kweli kweli, lakini kuna zile zinaitwa pini kwamba unapigwa ndumba kiasi kwamba hizi story za kweli za ndumba.
Usiamini uchawi mzee, uchawi upo lakini usiamini. Wenyewe wanakuambia sio kila shida unatakiwa kuitatua, nyingine inabidi uzibebe uende nazo tu. Kwa hiyo usiamini sana uchawi, wewe cheza, mwachie Mungu. Kama unataka kuwa mchawi, kuwa mchawi, usimweke Mungu na uchawi. Kama unataka kuwa mtu wa Mungu, kuwa mtu wa Mungu. Sio wengine tumeamua nje ya Mungu. Kwa hiyo likitokea la uchawi tutapomba Mungu. Yeah.
Yaani tumepiga story za kutosha. Cha mwisho kwamba Tanzania juu ya kweli kwamba ndio tumerudi tuseme kiwango kile kile cha mwaka 2017, 2019, 2020 ama kimezidi zaidi ya kina Clatous Chama.
Mimi nafikiri Watanzania wasubiri vitu vizuri tu. Kwa wanaonijua wasubiri vitu vizuri. Tumekuja kivingine, magoli mengi, pasi nyingi. Kwa hiyo inshallah tusubiri vitu vizuri.
Bongo Trendy TV.